Sasa hapa nakuja chap pale naandika pabu.
Ana macho ya mwanga, lakini machozi yamenifunika. Mikono yangu imechoka, lakini bado nashikilia. Nani atasikia? Nani ataona?
We kaka, mambo jamani, angalia jamani, eh? Wewe jamani, angalia basi kinyuma eh? Angalie
Hebu nitolee uchafu wako hapa. Wewe unanijua mimi?
kama kaka nzima ovyo.
Tamari. Ina maana baada ya kutoka kwenu ndio umeamua kuja hapa? Eh? Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Niliahidi kukusaidia. Mara ngapi nakupa msaada? Eh? Leo unauza, yani unauza utu wako. Umefika huku kweli?
Sikiliza kaka, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanangu, na hapa nilipokuja nafanya kila kitu kwa ajili ya mwanangu. Hivyo basi, naomba kunifuatilia sana, kwa sababu wewe sio babangu mzazi wala sio mamangu mzazi.
Alafu mimi nikajua mteja maana, kumbe jamaa umezima ovyo. Kwa hiyo umetoka ulipotoka umekuja hapa kupiga kelele. Alafu na nyie sikieni. Kuna dangulo langu sio sema kuleta mambo ya shenzi wa shenzi. Najua mjamaliza mazao yenu huko, sijui umenielewa.
Wewe unijui sikujui, nitakuja nikufanya kitu kibaya. Mimi sio kama hawa pumbavu pumbavu wenu mnaongelea hapa, sawa? Koma. Koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Na hapa mimi naondoka muda naotaka mimi. Tamari, hichi kitu unachokifanya sio kizuri. Ila anyway, mimi naondoka. Kama utahitaji msaada wote utanitafuta.
Ana macho ya mwanga, lakini machozi yamenifunika. Mikono yangu imechoka, lakini bado nashikilia. Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda. Mwanangu, oh mwanangu, kila hatua nakupigania.
Tafadhali ndugu yangu, nakuomba, tangu niondoke kwako nilikuwa na wakati mgumu sana.
Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda.
Yule mwanamke alikuwa sio mwanamke, alikuwa ni mtu mnyama zaidi ya mnyama. Tangu nimeachana na wewe, maisha yangu yameharibika, nimekuwa ni mtu wa ovyo na wakati mgumu sana. Tafadhali nakuomba, wewe ni mtu wa imani, umesema katika dini yako, naomba tafadhali, kuna binadamu gani asiyesamehewa? Kama Mwenyezi Mungu aliweza kusamehe wale wote waliomtendea vibaya, je, wewe binadamu unashindwa kunisaidia mimi, kunisamehe mimi kweli? Nakuomba sana,
Nimeongezeka nini kipi ambacho unachokiona cha thamani mpaka
thamani yako ni kubwa sana. Tangu hapo awali ilikuwepo, sema shetani alinitawala, nikafanya mambo ambayo hayakuwa mazuri katika jamii.
Tafadhali kubali twende ukazungumze nyumbani mke wangu.
Mimi kurudi kwako. Yaani mimi kurudi kwako, yaani nirudi kunyonya ziwa la mama yangu ndo nitarudi kwako.
Usiseme maneno kama hayo. Piluka, unaondoka? Piluka. Piluka, tafadhali ndugu, mimi nisamehe ndugu yangu.
Machozi kwa pilo kila usiku, nyota ziwaki juu ya mji huu. Single mother anapambana kwa mwanawe, kila njaa, kila baridi, bado hajatetemeka. Single mother, mama wa nguvu, hakuna baba lakini ana moyo wa jeshi. Single mother, mama wa nuru, anabeba dunia kwa tabasamu la kweli. Kwa soko analima ndoto zake, kwa jiko anapika matumaini yake. Kila hatua yake ni maombi mazito. Single mother, shujaa wa kila siku. Nina
Ehe, dada nimekumbuka. Iko kipunjo chako kinachokuwasha alokusema utembe na bwanangu na ukujua kama ule mteja wangu. Eh? Zamani kwa hakuna tangia muda najipitisha pitisha, mara uvae nguo hii unaja kupendeza vipi? Eh? Ukujua kama ule mteja wangu au ndo kipwito kinakuwasha na umala yako.
Ah, we dada koma. Upo dada. Huyo bwana wangu kilichomuwasha hajanifuata mimi vipi? Ukiona hivyo kwa yeye anaoga mambo ya mtoto upo dada. Ukiona hivyo kalinda kanugoisha.
Wewe unaniambia nini wewe?
Kama ulivyosikia.
Tena kuumiza.
Ndio unipate hapo tu. Mbona umekaa huko?
Nimekaa.
Ongeeni nyie. Komeni, nimesaidia kula kupiga kelele afu sogea. Mesogea. Sogea hapa, sogea. Yaani nikiongea tunaombeni msogee. Tena sikilizeni kwa makini. Huyo bwana yake nani kwanza mnamgombelea? Achimba migodi. Achimba migodi kakupa nini? Wewe kakupa nini? Na wewe kakupa nini? Nisikilizeni kwa umakini. Wewe tangia umekuja humu ndani unajiona kontana, unajiona wewe ndio wewe, unabeba mabwana za watu, mzuri sana. Hebu kwanza nionyeshe kunaolingia. Hebu geuka.
Hai, niache.
Geuka. Wewe dada sikiliza, tuheshimiane. Kukuleta humu ndani usijione ndio umeota mabawa, ukajiona ndio malaika, basi mkoto unatawala. Mimi ndio mama la mama, si umenielewa? Chezea hao mbwa wenzio. Sasa jichanganye toka na bwanangu mimi, sijui umeelewa? Wewe dada, tuheshimiane.
Shoga wangu aliye huko anakufa, anatoka na damu nyingi sehemu za siri.
Yule binti ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Huyu rafiki yako kwa vipimo vinaonyesha alikuwa ni mjamzito.
Ndio.
Katika ujauzito wake alikuwa anajaribu kuutoa, ikampelekea damu nyingi kutoka, sawa. Kwa hiyo madhara yake amepata umauti,
Amefariki.
amefariki. Pole sana, pole pole pole. Mabinti kama nyinyi kwa sasa hivi, kwa umri wenu hamtakiwi kufanya kitendo cha kutoa mimba, sawa.
Kwa sababu kuna njia nyingi za kufanya ili kuepukana na mimba ambazo haukuitarajia. Sawa? Kuna kondomu, sawa? Kuna kuhesabu siku zako za hatari, sawa? Kwa ni hivyo. Kwa hiyo taratibu za kuchukua mwili, utaenda dirishani, utalipia ili muondoke na mwili. Sawa?
Pole sana, utapitia.
Machozi kwa pilo kila usiku, nyota haziwaki juu ya mji huu. Single mother anapambana kwa mwanawe, kila njaa, kila baridi bado.
Sasa hizi jamani.
Nini shida? Mbona uko peke yako? Adia yuko wapi?
Hadi amefariki. Na hii yote umesababisha wewe dada. Ile siku niliwauliza vile vidonge vya kutoa mimba ndani ni vya nani, lakini wote mlikataa. Umeona sasa kilichotokea. Mimi nakulaumu wewe hapo dada, wewe ndo sababu.
Karibu.
Inawezekanaje? Hii inawezekanaje? Adriano ndo awe mmiliki wa mali zangu? Hapana. Kuna mchezo ulikuwa unachezeka hapa, kuna mchezo ulikuwa unachezeka. Haiwezekani mahakama ikathibitisha kwamba mali zote za humu ndani pamoja na nyumba na ofisi zangu zote ni za Adriano. Hii inakuwaje? Eh?
Ana macho ya mwanga, lakini machozi yamenifunika. Mikono yangu imechoka, lakini bado nashikilia. Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda. Mwanangu, oh mwanangu, kila hatua nakupigania. Nani atasikia?
Nani ataona mzigo huu wa maisha unanibonda?